Mkono chini kidogo.
Je, unamkumbuka George Ifedha Madora, kijana aliangaziwa na KTN baada ya kupigwa risasi na afisa wa polisi mtaani Kibera wakati wa ghasia za uchaguzi? Wakati huo kidonda chake mgongoni kilikuwa kimeoza na kueneza uvundo chumbani mwao mtaani Kibera na kutatiza mamake na nduguze watano. Inasikitisha kuwa George sasa amepoteza uwezo wake wa kutembea kama tulivyobaini mwaka jana baada ya kumtembelea katika hospitali ya Kenyatta na baadaye hospitalini Mount Longonot mjini Naivasha alikoendelea kuuguza majeraha yake ya risasi. Na jana KTN iliweza kumtembelea George tena baada ya kukaa Naivasha kwa miezi 10 sasa. Wakati huu hata hivyo tulijawa na furaha kumpata George, anaweza kutoka kitandani na kupunga hewa safi nje licha ya kutumia kiti cha magurudumu.
Miguu haijaipata nguvu. Hiyo gunshot iliparalyze miguu na sasa bado inaendelea na wheelchair.
Anatueleza ameanza kukubali kuwa hatoweza kutembea tena maishani mwake licha ya umri wake mdogo, ilhali alikuwa kijana barubaru kabla ya risasi hiyo kumpata. Lakini kinachomsikitisha zaidi ni shilingi milioni 1.6 anazodaiwa na hospitali hiyo ya Longonot kama gharama ya matibabu. Shirika moja la Youth Peace for Africa lilikuwa limejitolea kumlipia George gharama zote za matibabu, lakini sasa George amesalia taabani.
Wale watu wanileta hapo hospitali nilipata Upea. Upea ndo alinileta hapa, lakini ile kunileta hapa hivi tulikuwa na December mpaka sasa hajaionekana. Sasa nashindwa kabisa kabisa, hata kama hospitali yenyewe kutakuwaje. Nahudumiwa hata deposit hajaileta na bado naendelea na matibabu. Sasa ningependa sana washughulikie, nione vile naweza nikaishi kwa hii moment yani.
Kisa cha George kinasikitisha sana. Tayari amefanyiwa upasuaji mara 3, lakini familia yake haiwezi kujikimu wala kulipa pesa za hospitali. Usaidizi unaweza kuelekezwa kwa nambari hii ya akaunti katika tawi la City Hall Bank ya Cooperative 011 092 303 806 00 kwa jina George Ifedha Madora au kwa M-Pesa 072 00 52 498. Carol Nderi, KTN Leo.